Mita hapa c'est juste réunion ya insécurité mu province yetu ya Tanganyika.
Ulikia hapa juu ya Andre wala ulikia hapa tuongee vingine vya vinatuhusu? Nisha kwambia mimi ule Andre wako simpendi.
Sasa nakuona wewe sasa mama unataka kunifungula miti reti ya pantalo.
Utanifani? Iwe tena kila mtu wote haya ichezee hapa.
Nilikuambia kama mie niko patron munene. Bale bote bale bataka bakaboko bayobela bengine bote ni passe-temps.
Sasa ulizo yangu ni juu ya nini wakati tunakuwaka tuko maquartier, population ko manyumba iko maquartier bengine, me bamwizi banaingia munyumba ya muntu banafanya umata 2 heures du temps peko napika masasi, mais nous les policiers tunakuya kufanya intervention mpaka wakati bale bezi baishaki.
Nakatala kufika retard kunyumba. Mwisho 19h. Nakatala kuingiza banamuke munyumba.
Unasikia tena sio nani huyu? Mimi nakuuliza unafunga.
Ona songe na we.
Sasa
Malaya mkubwa ndumba we.
wewe nduma mimi nduma.
Madam.
Kama kwa mtu mwingine anakuaminiaka sana. Kwa petit moya anasema kama mtu anaita petit mwana anaita Ashile kama Ashile. Unapasha kumfahamu yule petit.
Namfahamu Petit mwana la maito hivi anaitwa Ashiliano. Ikalemi iko ni mikono yangu mie. Unasikia boss? Ikalemi yote iko ni mikono yangu mie. Hakuna kitu kitaishi.
Tena siku nyingine ukiniona mjua nipite sasa gari ya polisi. Koma kabisa.
Lakini nawe mama, quartier na kulalamika, unasema mpangai asipige supu, uko pale unasema ni nini?
Tunaelewana?
Ndio.
Sitaki nisikie tena kusema quartier fulani masasi inalia, kwa maana munayua gouvernement ya Christian Kitungu ni bitu ambayo iko nafuatilia à la loupe.
Hivi depuis nilamkia 5 heures mpaka hii saa.
Unaona problème yako. Kunizuri ndio kunapita.
Ana kuzungu niko nakuonea huruma basi depuis 5 heures mpaka hii 7 heures ungaliki tu uko tu mtengeneza hivi hivi tu hapa.
Ile kunaona yako huruma ndio itafanya ushinde na njala hivi beniko natengeneza najikosesha busingizi ndio ujue uishi.
Alishinda shetani na maovu yake jangwani, pasipo na maji wala mikate. Kama wewe ni mwana wake Mungu, geuza mawe yawe mikate uile. Mbona ufe njaa na uwezo wewe unao? La, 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 mtu hawezi kuishi kwa mikate tu.
Nekalia tu televizio busubuhi wote, maanake wana kazi ya kufanya.
Sina ya kufanya.
Hauna vya kufanya. Wewe unakosa kazi ya kufanya. Uko mwanaume una create tu kazi. Ha?
Sina ya kufanya mama.
Hauna vya kufanya. Okay, pasia.
Eh? Tena pale uniache kwanza akili yangu itulie, nimaliziane vya batu juu mwenyewe nataka asubuhi mimi nataka sasa kunidéranger kwanza, eh?
Basi mimi ndio nakuonea huruma.
Au unionee huruma hivi ndio biko nakufanya uishi. Pale nilamuka mbele wakati mimi nayoa beniko nafanya. Eh? Kuniona yako huruma ndio itakufanya ushinde na njala hapa.
Oh.
Mimi hapa siwezi kukawia isa asubuhi kani nilamkia bijui niko kwenda tena nafasi moja hivi.
Ndio vi.
Kwa nilamkia bijui kwenda tena nafasi moja.
Ah, afanya analeta kwa chai.
Sasa chai tena.
Wendo kwa nakunywa hata chai.
Maana mimi hivi niko hapa. Oui, bonjour.
Bonjour. Bonjour ma fille.
Mama.
Nilipenda nikutume. Tunaona mwanamke alikuwa kule ku nyumba ya mwisho. Arendaka na deni. Alisema sema nitume muntu atenda kunani kunibebe makuta. Sasa ni napenda ujiprepare pale oke mai uende nibebele makuta.
Sasa mama. Niko sinyo mtoto wako mimi peke yako. Ha?
Ni nani mwenye ayu wake? Si ndio mtoto wangu wa pekee.
Joni ni apeni nipatia mika mlango wangu mimi naanza lipisha pale mimi kukulombaka makuta kila siku. Ngapi bezo ya kilato ni kulombe, ngapi bezo ya nguo ni kulombe, ngapi bezo ya kutoka ni kulombe. Joni nini vile mama?
Pasia.
Mama.
Pasia.
Mamangu.
Mimi nayua manake uko na kila kitu kia besoin ya hivi ya hivi ya hivi. Lakini soma kwanza. Ukishamaliza kusoma, pengine tunawia nyuma.
Sawa.
Pale utakuwa libre manake tatosha nikupatie. Wewe mtoto wangu wa pekee. Hivi vyote ni vyako.
Sawa mimi.
Unasikia hakuna mwenye atabibebaka wala nani, ni vyako tu. Hii ni yako.
Okay.
Ndio vile.
Lakini mama usisahau le 15 ni anniversaire yangu.
Gisi mimi nalamuka hapa. Kama nilamukia hivi yake akili yangu hayakuwa mfasi parce que huku kutatoka makuta ya mzuri.
Njoo nakunywa kwa chai.
Bon. Kwanza siwezi hata kunywa, niko na wai sana. Chunga tu.
Mkate.
Sina hata na appétit, akili yangu haina mfasi hapa. Mwenye mko tunaona tu raha. Ibe niko nafahamu naona tu chakula na imelewa mnasikia bien mimi muyuki si niko na sufuria juu ni mambo iko sawa.
Lakini kusifura kote afana kwako nakula.
Kwanza na makelele sasa tengeneza na akili mfasi.
Ah ah.
Si papa mwanga chakula.
Sinisha tafuna mama.
Maana njoo naendelea sasa.
Niko mimi nataka kufanya mbele huko mbaya vingine ni sababu.
Ha.
Mama papa panshinda kula.
Ni kazi kutafuta makuta.
Tafuta makuta pa kupata nguvu sini mpaka nakula hata kidogo.
Njoo wewe kula basi.
Papa tashakatala, mimi sitakula.
Oho, maana wote mnakatala kula. Kumbe mimi nakula.
Nilikuwa nishasahaulika.
Mama hapa sasa. Maana hapa singekukumbusha hapa ningepita tu hivi.
Baba, si unaona maisha inaisha kuwa inapitililia. Nilikuwa nishasahaulika. Hakuna problem. Kila kitu kyote kitakuwa sawa.
Ndio vile.
Ndiyo.
Mama nafurahi ukiniletea kado mzuri.
Kweli wa mtoto wangu wa pekee. Si batu bote batashanga.
Sawa.
Itakuwa manake ni hatari. We invite tu benzako. Manake siyo itakuwa ya kwanza mkaleme.
Tosha basi hivi. Meuweke tule mkate bien mkabati.
Mama sungaliki nakula. Yeye papa.
Mimi sitakula tena. Basi mwa wote mnakatala kula, sha mimi nikule vitu gani?
Sawa mama, nitafurahi.
Okay.
Na chakula huko.
Sami, wewe koko na mwanga mai. Balufa biko wapi? Wewe koko na mwanga depuile saa yote. Ah, bakuya mbio ba mwange mwange kisha muta kuya panga maburiki kuko mwenye ndakuya tumo kuyula.
Washindikana tena kuna mama.
Hii Examen ilipita je?
Examen, ilipita bien. Mpaka mwe tu Mi 13h vers 14h mule ndio salito.
Wewe toka saa gani mwami sikuona? Na kiwa kwa kina akili.
Eh! Merci.
Karibu.
Bon.
Lakini kwa tutusha kula.
Eh, tunamiwaka tu mwe.
Na kwa tunakuwa na jihesabia ndio tunatia vile matartine mtermos.
Okay. Merci.
Karibu tena.
Bon. Sasa hapa kutwale tena no?
Toilette. Sinaona mlango wa kwanza uko pale.
Yeah.
Anjo ingi usinge masabu tena kizungu.
Wewe mafu yako ile kaka nayo wewe.
Usichafule. Unapasuka.
Ah, ewa. Mera kuwe. Ah.
Leo mnaenda mnagawa.
Ba nishasikia njala kama ushakula nishasikia njala.
Kule kwa.
Ah.
Asha kuya.
Ashakula. Alikuwa na chakula.
Sio.
Ah, mama. Mi makazi mitaacha.
Ama.
Ah.
Umonge mama wako alikuwa kula nyuma na yule.
Baba, we kama uko na nguvu we mwanga baba, we kama nishachoka.
Mama yai.
Nikipenda sabia cha nenda tena kubutembeza.
Wewe ni
Da, unimebukali situtasambulana. Eh. Ona za kutosha hapa maana ukale.
Unatoka
Utwale?
utwalete yako. Ha? Ni nani mwenye alikupatia ruhusa uingie utwalete yangu?
Nimlomba rafiki yangu ndio nikaenda kwa.
Manake yeye ndio mwenye mpango hapa. Ha? Ndio mwenye nyumba. Nakwambia hivi, kwa mara kwanza na mara mwisho. Kwa nenda kula maragi yako kwa kuiambia muwese yangu nakatala, unasikia? Iwese na kila mtu wote haya ichezee hapa. Hii mpango ni ya balokateri. Nakatala mtu wa nje kufika kuingia mtoalete yangu. Uko nasikia? Uko unanicheka mie? Koma kabisa kuingia tena mtoalete yangu. Unasikia?
Ndiyo, pardon mama.
Kama unanilomba ile pardon buchimbi na katala na katala. Hii parcel yangu ni ya mapangai tu ndio bakuingia mtoalete. Uko nasikia?
Ndiyo.
Koma kabisa.
Pardon mama.
Pardon ingine siku nishikonake tena hapo. Unasikia? Ikuwa mara kwanza na mara mwisho. Kwa unashiba maragi yako na unaenda nao kwenu.
Jambo mama.
Jambo buchimbe nyo hata unilamukia. Uone kwa mwenye mpango hapa.
Hapana, mimi tu ndio nimwambia aenda ajisaidie kule.
Ajisaidie. Nishaka sema nini mpango wangu?
Mama unisamee ni leo tu.
Nikusame koma kabisa na wenda mitosha, tamitosha. Ala, unataka kuleta desordre mpango yangu. Ikuwa mara kwanza na mara mwisho niko nakwambia koma kabisa. Bashenzi haba.
Amuyaisha kupanga. Ah, we Sami kuya nikutume kwenye mabebe iko unitie naye.
Président Mario Kawel Rokis, mon sponsor officiel.
Baherune exagere byako binatoka munjia, tusha kujua ke nyumba ni yako malgre kupiana ya famille. Pardon, anze kutreteko balocataire na heshima na respect, atuikalake vya bule kila mwisho wa mwezi tunakuripaka. Ufike tina munivo ya kunikatia saa ya kufunga barriere shite chika kwendela kuikala machafa bikari.
Magonjwa ya zamani
Ndio kakaluma kagusa kwa nguvu miaka nakufa kai.
na watu wetu kwa nguvu sana. Ni nini zaidi?
Bayamba tuko circuit ya nini ya moto ndio na kalungula na son itushike na son bien.
Ah, zile si mchezo kidogo na wewe njoo na njoo vitu vyenyewe vile.
Ndio inakuwa tu hapa hivi mais tushende kwa kule ndugu yangu.
Ndio.
Niko pita pita tu kunyumba njia huko hivi ndio banipataka bora sana kwa nikaréparer. Mais sikuya ile.
Eh.
Mimi kinaileta hapa ndugu yangu, hii mambo ya kutumikia papako naona iko mbaya.
Mani kwa kuna appareil de mesure pale?
Na appareil de mesure nilacha kwa nyumba.
Aya ya. Fani.
Papa, papa.
Fani. Leta kwanza ile appareil de mesure pale. Eh, twende na di.
Ah, ni bora tutoke hapa hivi, twende kule kwa mvile. Kule kwa mvile shapata partie.
Papa ye. Ah, sawa.
Jambo papa.
Chama.
Okay.
Kule kwa mvile shapata partie ya mzuri ya kutumikia. Donc partie nyeko bien iko na visage ya bien. Donc bakileta bako napita barabara hivi banatuona.
Muvile kweli mnakalaka bien. Kosa mwa mikanda inapita.
Unaona ile mambo ya mikanda, usidanke tena. Juu mi mambo ya mikanda nishalipa frais yangu ya mfuko. Mkuta yangu mimi nalipa kila kitu cha mikanda.
We. Pale si ni sawa.
Il faut tutoke kutumikia kunyumba kukuatilia muvile kuliko kunyumba hii. Kule donc kuko ni visage kila mtu akona pita munjia na kuona mugara na kuona walu mikono na kuona kumoto na kuona anakuletea kitu unatumika bien.
Kwanza tu niseme nashukuru sana.
Haina shida ndugu yangu.
Juu kinatushindaka si benyewe kufika kule ile mamikanda manini unayua bon, mimi gouvernement yetu hii ni matata mwi province mais kama ushajitolea vile tutapambana.
Mimi ka connaissance tu kaifahamu ka connaissance vile na ditolea napata ile bora vile. Juu ile maisha yetu asia. Hatuna ngine maisha zaidi ya préparateur.
Ah ah, ile kabisa.
Kama sikupata kipa ya atelier donc ile mwezi mzima niko ni wakufa.
Président Mario Kawel Rokis, mon sponsor officiel.
Baherune exagere byako binatoka munjia, tusha kujua ke nyumba ni yako malgre kupyana ya famille. Pardon anze kutreteko balocataire na heshima na respect, atuikalake vya bule kila mwisho wa mwezi tunakuripaka. Ufike tina munivo ya kunikatia saa ya kufunga barriere shite chika kwendela kuikala machafa bikario mpembeni selebeka njo maana misha kudeside makutangwa avansi yone nikikalaki ata kwa entre de la ville tone mbele kama takufa misha kuripika chini makutangwa avansi yone paka vile niletaka mudevizu bakenda buldingako nione nione makutangwa avansi yone nione nione ubakenda buldingako nione nione makutangwa avansi yone nione nione ubakenda buldingako kuripia nyumba kuikala mpango moya na baer ni kufungaro sirtu kasha kupataka pan.
Mama, Leo, Mama, Leo, ah, Mama, Leo, ah, Mama, Leo. Président Mario Kawel Rokis, mon sponsor officiel.
Baherune exagere byako binatoka munjia, tusha kujua ke nyumba ni yako malgre kupyana ya famille. Pardon anze kutreteko balocataire na heshima na respect, atuikalake vya bule kila mwisho wa mwezi tunakuripaka. Ufike tina munivo ya kunikatia saa ya kufunga barriere shite chika kwendela kuikala machafa bikario mpembeni selebeka njo maana misha kudeside makutangwa avansi yone nikikalaki ata kwa entre de la ville tone mbele kama takufa misha kuripika chini makutangwa avansi yone paka vile niletaka mudevizu bakenda buldingako nione nione makutangwa avansi yone nione nione ubakenda buldingako nione nione makutangwa avansi yone nione nione ubakenda buldingako.
Mama, Leo, Mama, Leo, ah, Mama, Leo, ah, Mama, Leo.
Papa sia.
Oui?
Watafute.
Hata.
Papa sia, mimi najua utafuta ni makuta yako ya ungusha.
Sitafute kitu.
Ah, kapa sia. Uliangusha pale.
Ah. Okay. Sawa. Usijali. Ile ni bahati yako. Bakiana na.
Bahati yangu.
Eh.
Sina uliangusha njoo makuta pale.
No, niona makuta mingi sana ile ni kiloko. Bakiana na yako ile.
Lakini njoo nilikuwa natafuta.
Sawa.
Yangu.
Haina maneno, basi wewe ndio unanipatia nguvu. Kuongea kwako ndio unaniletea na mimi ile courage ya kwa shida. Tashukuru kama ni vile tunaweza tumikia kule.
Okay, ndugu yangu. Ndio kile nilipata nifika hapa na aka boga pale tu munjia naona nisifike mbele kwa nyumba ikisi uko na vyako hapa nikiona ikapime pime kwanza hapa hivi na nikamalizie kupale.
Ah, kuna tu shida. Basi gisi ushasema tu ni bile.
Eh.
Eh? Wewe unasema unafungula kazi. Kama ni kule tutaenda, kama ni kule tutaenda ukatengeneza.
Sasa fungula kazi.
Eh?
Okay, haina shida. Mimi nataka tu hapa hivi.
Basi kuko kitu gani kule?
Hakuna kitu cha maana. Mimi nataka tu hapa hivi.
Eh.
Wewe ukinenge kushamaliza mimi nisha install kila kitu kule. Wewe ufuate nguvu yako yote, kesho asubuhi ufike pale.
Maana pale usikuwe na shaka. Ndio nyuma dili tunapendaka mimi busubuhi tu niko pale. Kwa nafurahi sana kukumbukana hivi ndio sawa.
Ndio mzuri ndugu yangu. Kwa mfano mimi ndugu yangu mimi nakuacha mimi naenda kwenda hapo pale.
Ba. Ah. Nilikuwa nasikia ndio naona sasa leo. Huyu ni nani?
Usikia nini? Ha?
Ah, baba yuko hapa ni banani na huyu ni nani?
Mama, lakini kwa macho yako wewe unaona tu kama ni mbuzi, nilikuwa nataka kunitia mali aleze hivi.
Ah, manake njo kikosi kenye kuyaka papangu kya bezi njo hapa.
Eh?
Baba nakwambia ile mabwizi mashauri yenye mko natia hapa mnataka kufungiwa sasa.
Sasa mama. Pole. Ndugu yangu. Mama.
Unasikia? Ah ah.
Samahani niseme.
Wewe utaniambia nini?
Ona mama, nakuheshimiaka. Na kama nakuheshimiaka pa hii nyumba mimi sikali kwa bure.
Kisha
Sasa bibi yangu shanipatia raporo sana. Mimi niko nakubishiaka. Sasa nakuona wewe sasa mama unataka kunifungula miti rate ya pantalo.
utanifanya?
Takufa kiyo mama, ikwe ya kwanza na ya mwisho niko nakulipa kumwezi.
Utanifanya nini? Yenye utanifanya we? Na we kwa ya kwanza mara mwisho kuletaka bezi.
Unaona ni nani? Mwako na mtaka ule. Unataka kufungwa.
Kungambo yako ndio ni nani? Mishi muyue nakatala kuletaka bezi hapa pa mulango.
Mapasale kwa kila fasi mama.
Nakatala tafuta kwa kwenda kupanga.
Mbona
Amere.
Baba, wako nani?
Unajua mimi ni nani?
Mimi nako hapa niko nani?
samani.
Ah? Niko nani hapa?
Mama.
Beba tu buchafu bwako na mwizi wako atoke ende kule.
Sikali bure niko nalipa. Sikali bure niko nalipa.
Mama, si ni pole pole kila siku mfezeleshaka papa mbele ya watu.
Umu pusi nani ni?
Hapana kumuita pusi yako na droit ya kusema.
Ah? We, koma kabisa umone pase wangu.
Yako na droit.
Ah, mama
Fani.
Omoneke pase wangu.
unapitisha kila siku hata wewe peke papa.
One.
Ah, ah.
Na mtoto wako anaanza mtuma ni zarau mi.
Mere, mtu kwa na utaratibu.
Fani, ingia ndani.
Ah?
Ingia ndani Fani. Achana.
Koma kabisa we, omone
Hata
Ingia ndani.
pase wangu.
Mama. Sasa mie nakulindia heshima sababu niko na mgeni mama, lakini sasa nitarudia
unapitisha kila siku mfezeleshaka.
Ndugu yangu.
mimi na wewe tutaongea.
Ndugu yangu mimi na.
Utanifanya nini baba? Kwa mara kwanza na mara mwisho, koma kabisa kufika hapa pangu.
Ah, Mere.
Mara kwanza na mara mwisho hii ni etaje.
Koma.
Shima nyumba inabakia mudape kule mumai.
Uliacha mambo, uliacha mapango yote kwangu ulifuatia nini?
Benye maetaje si banaacha mudape banaenda kala kumali.
Huko ulifuatia nini? Toka mapango yangu. Ha!
Ile ni maisha mubaya mama.
Kuwasa ni mwea baba, bezi ni mwea baba. Koma kabisa.
Eh, eh.
Kawe, kaukapiko shicheze na mie. Ile kibengo kenyeko natilia baba yako hapana mie, mimi takupika.
Unapitisha mama, yani kila siku ngozeka papa mbele ya watu.
Mushenzi we. Funga milomo shumtafute yenu.
Kila siku tukoseshaka tu
Mbona ndape ile tupate
Pumbavu.
amani.
Funga milomo yako kawe. Umo mama. Mutatoka pa nyumba chunga pasi yako huyu. Mushenzi huyu.
Président Mario Kawel Rokis, mon sponsor officiel. Bayer une exagéré, byako binatoka munjia, tusha kujua ke nyumba ni yako malgré kupiana ya famille. Pardon anze kutreteko balocataire na heshima na respect, apikalake vya bule kila mwisho wa mwezi tunakuripaka. Ufike tina munivo ya kunikatia saa ya kufunga barrière, shite chika kwendela.